Januari 14, maafisa kutoka TCRA wakiongozana na maafisa wengine kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama nchini walifanikiwa kuingia katika ofisi kuu ya kampuni ya Six-Telecom Tanzania Limited inayojishughulisha na utoaji huduma ya mawasiliano kutoka nje ya nchi, ambapo mivutano ilikuwa ni sehemu ya ziara hiyo fupi ya kushtukiza.
Kwa pingu sasa hivi. Huwezi kuinstruct sisi wewe.
Fine.
You cannot.
Nawasikiliza.
Tupeleke kwenye mtambo.
Maafisa wa kampuni hiyo ya Six-Telecom walionekana kujiamini zaidi na kufanya maafisa kutoka TCRA na vyombo vya ulinzi nchini kuwa na wakati mgumu wa kupata taarifa muhimu za kampuni hiyo inayodaiwa kuigharimu nchi kwa zaidi ya shilingi bilioni 8.
If I have criminal charges, they need to be filed first. They will be filed against the company. Number two, according to your TTMS laws, which is the first issue you dealt with, you need to take me to fair competition before you can do this.
Shamte, nanyanyuka sasa, nilikuwa sijasimama. Are you cooperating or not?
I am cooperating to the best of my ability, but I will not take orders from nobody.
Sikiliza. Are you cooperating or not? Narudia tena, are you cooperating or not?
I am cooperating.
Baada ya mvutano mkali baina ya maafisa hao, hatimaye nguvu ya dola ikatumika na mitambo ya kampuni ya Six-Telecom Tanzania Limited ikazimwa.
Voice, drop it. In the back, drop the network. That's all voice, drop the network. To make your job easier, zimeni tu hapa.
Kuna mainjinia hapa Shamte, wewe unahitaji kuongea.
Please, drop everything.
Zima mwenyewe, si una wataalamu.
The power to the whole switch. Switch it off.
Alafu tupe gateway.
Everything, just drop the whole network.
Haya.
If you came with them, the network will stay off, and then we take it from there.
Maafisa wa ngazi ya juu wa TCRA wanasema hiyo ni sehemu tu ya mpango wao kuhakikisha kuwa makampuni yote ya mawasiliano nchini yanafuata sheria na si vinginevyo.
Serikali pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwa mujibu na mamlaka iliyopewa kisheria, tumesitisha huduma zote zinazotolewa na kampuni ya Six-Telecom Tanzania Limited. Huduma hizo ndo zilizokuwa zinamwezesha kufanya biashara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunawakumbusha watoa huduma wote ambao wana leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kufata masharti yaliyoko ndani ya leseni zao pamoja na kutii sheria zote za nchi.
Akizungumza mara baada ya mashine zote za kampuni hiyo kuzimwa, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Bwana Rashid Shamte ameitupia lawama TCRA kwa kushindwa kuhakikisha bei elekezi kwa simu kutoka nje inasimamiwa kikamilifu.
Kwa sababu bei ya dakika moja ya Tanzania sio senti 25 kutokana na soko lilivyo. Tuchajini hiyo forodha ya asilimia 48 according kwa bei ambayo sisi tumeipata. Mbona TRA wanawachaji VAT 18% ya ulichokiuza? Hauwezi tu ukaamka ukasema kwamba lazima uchaji senti 25 alafu wewe kama mamlaka usisimamie soko zima liwe senti 25.
Katika ziara hiyo ya kushtukiza, maafisa wote wa kampuni hiyo hawakutakiwa kufanya mawasiliano yoyote yale nje ya ofisi hiyo, ambapo walinyang'anywa simu zao za mkononi, huku maafisa kadhaa wa ngazi ya juu wa kampuni hiyo wakitiwa nguvuni kwa uchunguzi zaidi. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.